Ile bajeti yetu 2000 kwa wiki tumeamua kumfuata Suzy Bale mpaka nyumbani kwake, lakini pia eneo la biashara yake kama unavyomuona, mwanamke na nusu, mpambanaji, anajituma. Upo shogangu,
Nipo ndugu wangu, niambie.
mambo yanaendaje?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Hongera kwa biashara.
Asante. Hii ndo duka mitumba pambe inaitwa Tupate Sote.
Uliniambia kwa
Mitumba pambe, tupate sote.
yani haina kukosa. Mtu akija anajua level yake hii huku, level yake huku.
Habari ya mjini ndio hiyo, utaambiwa kushoto kuna bei yake na kule mpaka unaona hapa nilipovaa. Nimevaa 20. Lakini nikitoka najulikana mtu nimevaa 50. Uongo uongo wa nini jamani?
Tuache.
Mengine jamani tufanye tu tuyapunguze, kuongeza ongeza sifuri, kwa sababu nguo watu tunazijua na hadi bei yake tunazijua. Sasa hii hapa mimi nimevaa 20,000. Mshono na umbo.
Umbo na mshono.
Habari ya mjini ndio hiyo, afu nakwambia bei 20,000, wewe uogopi?
Dasuzi iko chako kweli?
Sio shida zangu, mtu chake akifanya hivi unakiona.
360 ya Dasuzi mmeiona?
Habari ya mjini ndio hiyo.
Maendeleo.
Aibu naona mie.
Unaona aibu ya wapi sasa?
Kuongeza nikitoa kisimu changu na kavara za zamani.
Lakini Dasuzi haukuwa hivyo.
Mie si kwetu mashallah, si muongo pole.
Hujafanya sajari.
Sio shida zangu.
Kwa sajari haijahusika.
Nakwambiaje, mtu wa sajali usiombe umwe malaria afu akakutana na sindano ya Kristapeni. Mcheke mie. Ndio utapojuta.
Hebu tuone ya mwisho.
Nakwambiaje, mtu wa sajali usiombe apate sindano ya Kristapeni, ndio utapo aibu nitaona mie. Maka ule mzigo akifanywa ile pia mama kitu kimerudi pia flat screen, au kama mwalimu anaandika kwenye ubao ndo anatoa ese au somo la geography study.
Piu. Maana hapo kwenye mshono na umbo mimi nimekuelewa vizuri kabisa. Ila yale matumizi yetu ambayo tulizungumza kwenye ile interview bado iko vile vile 2000.
Msema kweli mpenzi wa Mungu, leo yenyewe kidogo imeongezeka.
Shilingi ngapi sasa hivi?
Leo namshukuru Mungu kidogo leo, alhamdulillah, nasema kidogo leo kwangu imeongezeka. Na nimepita sokoni nimechukua njegere zangu za buku, nyama robo, sababu unajua sasa hivi na msimu wa mvua. Nyanya mpaka unamwambia muuza genge zinatosha.
Tia nyingi.
Za 300 kama nyanya za 500. Na kabati kipindi cha mwisho hapa, kipindi cha kabla cha mvua, nyanya moja 300. Lost alitoki. Lakini sasa hivi nafanya kumwambia muuza genge, hebu mengine nisogezee mimi huko.
Unataka masalu yale.
Na wasubiri wenzangu wape.
Kuna yule mdogo wako ambaye anaigiza Jua Kali, Judith Jua Kali. Sijui umeona bajeti yake kwa siku, kwa sababu anakwambia anaenda kunyoa 300,000 na ananyoa mara mbili kwa wiki. Ina maana 600,000 hiyo. Mwezi una wiki ngapi? Wiki 4. Upo hapo Suzy Bale?
Nyanya zangu zinaniwasha.
Unataka ukanyoe nawe?
Labda tu nikwambie kitu kimoja. Aibu naona mie. Nishakutana naye kwenye interview. Si umenielewa? Mimi mpaka dakika hii sitaki uongo. Umeniona hapa mkononi. 2000, mikono yote miwili kucha 2000.
Umebandika hapo.
Hapa nimebandika na mipaka rangi, afu angalia alivyobaluza.
Umetisha.
Vidole hivi. Shooting camera kwa wakati. Hii nimebandika kucha gumba na ili 1000 pamoja na rangi, na maana nimetumia 3000.
3,000.
Sijui umenielewa, tuache uongo. Nataka hiyo saluni. Walai sina hela, wadhamini ninao.
Ya Judith Jua Kali.
Nasemaje? Kunyoa elfu ngapi?
300,000. Na ananyoa mara mbili.
300,000. Nasemaje? Mimi nitanyoa mara moja na nitadhaminiwa na Sakina Ulioka. Nitamrudishia hela yake panapo majaliwa. Simwambii lini, lakini mimi hela yake nitampa. Anipeleke kwenye saluni, nataka ninyoe.
Kava lake 300,000. Kava la simu.
Cover?
La simu 300,000.
Jamani, maduka si yapo? Au naongopa?
Yeah.
Sasa tunaomba na sisi promo, mimi mwenyewe nataka nibadilishe cover langu toka niliponunuliwa toka Geita na tajiri yangu, bosi wetu wa ukweli kabisa Dingtons in Phoenix. Hii hapa bado nayo cover sijabadilisha, lakini nataka nikabadilisha. Mimi nataka cover la 300,000. Nalihitaji. Sababu mimi napiga tu simu kwa kaka. Nitampigia tu official Y, nataka nibadilishiwe cover. Hivyo yani. Kwa hiyo cover kila kitu kitabadilishwa. Totally tu itakuja kazi kadhaa, maisha yanaenda.
Mambo ya kufeki wewe sio mambo yako.
Wenye hela zao hawabwati, wenye hela zao hawazozi, wenye hela zao hawazungumzi.
Sasa Dasuzi, hapo hapo kwenye kufeki maisha, kwa sababu unaona kuna vijana wanakuja na kasi sana, kuna Dogo Pateni, kuna Dogo Sergeant, mara nyingi wameanza kuhusiwa mapema. Yani jamani, ndio mnaingia kwenye soko, uongo uongo, punguzeni, sifuri sifuri. Vipi, umeshafuatilia hawa watoto?
Nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi mtu mzima, miaka 85 nimezaliwa. Kwa hiyo ukishazungumza swala la mtoto, mtoto yake nepi? Kwa hiyo mtoto yake bado mtoto, ushaambiwa mtoto. Kwa hiyo mtoto yake nepi? Kashazoea kucheza vikopo. Lazima Biskuti kumauza begani, kwa mama kaniletea kalobe 5000. Hajui, nishaambiwa bado mtoto, maana ukaambiwa ni mtoto. Kwa hiyo bado hajui.
Uko timu gani? Pateni au Sajenti?
Mimi niko timu tu ya Suzy Bale, sio mbabaifu, Suzy Bale sio muongo muongo. Mimi si kusema kweli mpenzi wa Mungu. Unajua mimi kwanza simpendi mtu muongo. Simpendi mtu muongo. Unajua kwa sababu gani? Sisi tuwatembeaje, tumezaliwa hapa mjini, tumekulia mjini, wanakuja tunawapokea, sema tu ndo maisha, watu wamekuja wao wametoboa, lakini sisi ndo wazawa. Tunapoambiwa wazawa, utamsikia Suzy Bale. Umenielewa? Na kuna watu wengine wengine. Mimi napomzungumzia kuna mkaka nikimzungumzia Bilali Mashauzi, nikimzungumzia Diamond anamjua. Wema Sepetu nimeanza kuwajua pale, mimi bado sija trend. Si umenielewa? Huyo namzungumzia Bilali Mashauzi. Hakuna somjua. Yaani ninavyokuambia hakuna somjua, hakuna somjua. Maimasa anamjua, ndo alikuwa anaduka mtaa ule. Yaani anatuelewa, anatufahamu vizuri tu.
Kwa unawashauri nini wadogo zako hao?
Na washauri tu jamani, uongo sio dili. Alafu kuna maisha mengine baadaye. Sasa wewe leo hii mimi niseme Suzy Bale na kava langu la milioni 1, haya ndio nimepata tatizo. Nani ananisaidia? Sasa kava tu milioni 1 kwa nini? Maana sasa hivi watu kena ukiwa na tatizo lako watu wana simu, unaambiwa una simu ya aina gani? Ni Phoenix. Haya, iweke pale tukusaidie lake. Kwa hiyo kava lake litambeba kama yuko Mwananyamala au Muhimbili. Kava lenyewe tu sinajieleza kama kava la milioni ndio atapopewa laki 6, laki 4. Nini wanasemaga liba. Basi atasaidiwa, hata potoka kama yuko kwenye matatizo basi kava lake anakuja analigomboa. Wewe umelionaje au limekaaje hili? Habari ya mjini ndio hiyo.
Mtoto wa Marioo umemwona?
Mtoto wa Marioo nimemuona kusema ukweli.
Vipi?
Mtoto wa Marioo nimemuona, ni mtoto mashallah, ongela zao. Au wewe upande wako unauonaje?
Mtoto ni mrembo, mashallah. Kafanana na bibi yake, kafanana na baba yake mwenyewe, kafanana na mama yake. Sasa comment bwana.
Comment zinasemaje?
Marioo kamharibu mtoto.
Nikwambie kitu. Tena umeuliza swali zuri sana. Umemwona huyu dada? Kwanza mimi nampa hongera zake. Bora alivyomzaa mtoto kafanana na baba yake. Kwa sababu mimi najuaga binadamu. Binadamu sisi hatunaga jema. Asingefanana na baba yake angeambiwa Marioo kachakachuliwa.
Paula akachepuka.
Kachepuka. Lakini kama kafanana na babake, babake hana ubaya huo. Umeelewa? Na mtoto bado ni mdogo tu. Lakini atapokuwa miaka 18 20, maduka vipodozi yapo. Ulembo hupo. Basi mashallah atavojiweka. Mtoto mtoto utavojiweka mwenyewe. Ukitaka kuwa mbaya utabasi kuwa mbaya, lakini ukitaka uwe mlembo kama tunavyojua maduka yapo, watu wana biashara zao mjini. Hii inakwambia inaweka ulembo, hii inakufanya uwe beauty, unakufanya unatakata zaidi, hii unakufanya uwe black kama Suzy Bale. Mimi mwenyewe na mafuta yangu nayotumia ya maji kwa Sakina Ulioka. Ndo haya nifanyia na rangi yangu hii.
Moja.
Sichezi danadana mie. Canet ball da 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 aka mara Fanta, mara Mirinda, mara Pepsi, sio shida zangu, napambana na hali yangu, ndio maana nimebaki kwenye rangi yangu. Mara kikopo, ndio maana watu wanaharibikaga hadi uso, mama kikopo kikiacha kakibeba. Mpaka siku tatu maki ndo nasubiri kihela changu ndo nikachukue losheni. Sasa nini? Tulia tu sehemu moja ndio unakuta huku mama kaka paka nyanya au kaka mwagiwa tomato. Baba kama mtu kagombana na muuza chips ndo kagombana naye kamwagia tomato usoni. Kumbe ni vijiurembo tu vya hapa na pale. Vingine jamani tu kwanza visogeze hivi kama huna uwezo navyo.
Utulie.
Mbona maisha tu ya hapa, afu maisha mengine ujue. Unajua kuna wanaume wengine wapendi hivyo. Mimi nakwambia sema tu ndo sisi hatutoki.
Shemeji yetu apende.
Yaani sio shemeji, of course mimi mwenyewe tu sio mambo yangu na haya nisumbui kwa sababu kuna vilosheni.
Vipi sakata la kaka kwa Haji Manara na Zailisa? Unahisi zile sauti nani kavujisha?
Zitakuwa ndio maana unaambiwaje jamani katika kukulupu. Unajua watu wanasemaga mwanamume ni msili wako, mwanamke ni msili wako, lakini hakuna msili. Mimi nakwambia kuna vitu vingine hata mumeo, hata mwanamke sio msili. Amini kwamba mimi nakwambia hata mwanamke sio msili.
Sio msiri.
Msili anakuwa pale mnapokuwa kwenye mahusiano ya mahaba, ya kuthaminiana na kujaliana na kwenye upendo wenu. Unaelewa vizuri? Mapenzi yako hivi katika mahusiano. Mahusiano msili wako atakuwa mpenzi wako. Ndio ubavu wako wa kushoto, si ndio eh? Haya. Lakini ukimwona mtu anaweka usiri wa mpenzi wake ujue wako love, real love. Lakini kwenye tofauti Kila mtu atatoa tofauti ya mwenzie. Lakini wakati wako kwenye mahaba, wenyewe wanasemaga penzi paja tia neno usutwe, umsikii mtu kumnanga mwenzie. Kila mtu anakuambia tamu yangu ile. Tamu yangu wewe mwanambi kitu pale Suzibale. Ndo utake utustake ndo wifi yako yule, lakini ngojea jambo liwe la ukwaju ndo utapojua Shem darling, tamu yako sijaiona. Ana utamu gani? Akacheza anapochezaga huko. Mi level yangu mambo hapo ashaharibika.
Umeshaharibika hapo.
Lakini naonaga huo ni ushamba. Tujua kuna vitu vingine havinaga hata haja, ila watu wanapendaga kulazimisha. Sisi tunataka vitu vya msingi. Soko la Mapinduzi lina maji. Kipindi cha mvua hadi fungus. Maana vizuri, lakini wao mimi kuna vitu vingine havinaga hata haja ujue. Alafu hata tuvihitaji. Ila wao wanatulazimisha. Sababu kwa sababu ni mahusiano ya kwako wewe na mpenzi wako na usinini. Haihusiani. Leo umefanya kwa huyu, kesho. Na maana hata mimi kama ndo mwanamme, ndo mwanamke akafanya hivyo vitu, kama mimi ndo mwanamme mwingine ninamuogopa. Yaani simu yangu paka, yani kila sehemu block, kila sehemu block. Hata familia yangu block, hajui chochote. Deke nikikaa naye kwanza hapa tu. Sitaki ajue chochote. Yaani kila anapokuwa mguu akiweka mguu nimetoa mguu. Kwa sababu gani sinajua kuna leo na kesho. Kama kafaza kuna wanaume wengine ambao hawajielewi. Ukiona hivyo yule hajampenda, ukiona hivyo hajampenda. Lakini sasa subiria kitimtimu kije upande wako.
Sasa hivi wanasema kazi na umri. Yaani wakati unabwabwaja mambo yako, zingatia umri wako, zingatia kazi yako ambayo inakuweka hapa mjini. Zailisa, kwa fununu ambazo tumezipata na picha jana zilionekana yuko na Meja Kunta, unayo hiyo kwanza?
Nikwambie kitu. Ndio maana unaambiwaje? Mwisho wa nyodo ndio tusemaga, kuna sehemu ndio tunaitaga stendi ya basi kwetu Kinondoni. Mwisho wa nyodo wapi? Mwembejini. Kituo iko. Umeona sasa? Lakini alafu kuchamba kwingi, mwisho wa siku mtu anaondoka na haja. Kama angekuwa mwanamke mwenye kujielewa na mwenye kujisamini, unajua kuna Mwalimu Sungo. Lakini kama angekuwa ana akili, simtoi akili, ila tu kuna maisha mengine mtu anaweza tu kakulupuka tu, hujui kagafrika na nini, lakini afu natakiwa mtu kama huyo apate funzo, labda katika kuambiwa ambiwe kihekima, kiustaarabu, huenda ataelewa, atajibadilisha. Au mwingine ndo kilema chake. Si umenielewa vizuri? Kwa sababu gani ujue? Ina maana haya maisha anayojichagulia yeye, hayo ni maisha yake ujue, of course. Lakini sasa asisahau alipo, alafu asimalize maneno. Ndio maana siku ya kwanza alipata ule ubalozi, mama media, mama mabouncer, mama sasa mabouncer yenyewe hata ukashindwa jinsi ya kumlinda. Mimi mwenyewe najua anapelekwa polisi. Mlakia Mungu na mtume, wallahi na hapa mimi sio muongo, Mungu sio mnafiki.
Kwa nini?
Jinsi yule bouncer alivyokuwa anamshika hivi mkono, yani kama anampeleka, kumbe ndo mlinzi. Sasa mlinzi atakiwa anavimba hivi, ule anafuta. Lakini mama wanamkamata mkono, mtu afikiri kama mtu ndo anapandishwa kizimbani, asitoroke. Mabouncer wa mjini shikamoo. Aajiliwe tena.
Hii imekaaje? Katoka kwa Haji Manara, lakini kabla kwa Manara alikuwa kwa Dulla Makabila. Kafuata ile chain, yani ni kama maji anafuata mkondo hivi. Makabila, Manara, Meja Kunta. Kiusichana zaidi. Iko vipi?
Kwa yeye anaweza kaona yuko sahihi, labda yeye mwenyewe ni ana maamuzi yake na anachokifanya hana kijua, kwa sababu sio mtoto mdogo, hawezi kupangiwa, anajipangia. Kwa hiyo sasa yeye mwenyewe sasa hapo baadaye sasa yeye ndo atajua kwamba atapokaa labda atajua nimefeli wapi, basi inakuwa too late. Ndio sasa unapojirekebisha ndio inakuwa too late. Maana soko hadi mpaka umeshuka, unajisahau na dunia, walipanda wengi wakashuka.
Ujumbe wa nani huo?
Ni nyimbo tu nimejisikia kuimba, basi naimba.
Unaambiwa sasa hivi unaenda kama Afande Monica.
Mimi ndo naitwa Afande Suzibale. Afande Suzibale.
Afande, jina jipya hilo.
Afande Suzibale.
Sasa unajua ile jina la mtu, lakini
Afande Suzibale yupi?
kuna mtu anaitwa Pateni, anajiita Afande Pateni.
Sasa Afande Pateni, mimi Afande Suzibale, wapi na wapi?
Lakini kwa nini iliibuke baada ya Pateni kutoka?
Juzi hapa leo kulikuwa leo hapa mtaani kwetu kuna shughuli, kwa hiyo ndo nimekabidhiwa hicho kitengo cha usalama. Ndo nimepewa tena Afande Suzibale.
Lakini hujakopi sehemu.
Sijakopi sehemu mimi Afande Suzibale, na maana hapo natamani nimeshapewa kidaftari kijola 12,000 unapata na take away. Pascal kaka yetu hapa mtaani ana birthday yake leo. Kwa hiyo kijola chako, kadi yako ndipo utapokula.
Sasa ukileta baba Ifa Fante Suzibale basi nitakuchukua mpaka Mwinjuma. Sio shida zangu.
Swali la uchonganishi tu, unawasiliana na Doto Magari au mshakuonana?
Mimi Dr. Magari ni kakaangu of course. Kabla hajaanza kutrend ni kakaangu wa mtaani. Umenielewa vizuri eh? Yaani ninamjua, ananijua. Of course ni familia, familia yangu anaijua. Sio, umenielewa vizuri? Kwa hiyo pia ni mpaka anavyoingia kwenye hii industry nishai kukutana naye, nikapiga naye kazi moja kwenye duka la mikanda. Yaani ipo hivyo, ila sijai kukutana naye. Mimi nakutana naye lazima niokote.
Amefoka sana juzi kwa sababu Mange anasema na taarifa zake.
Kufoka
Mange kasema anataka amwaibishe Doto Magari.
amwaibishe nani sasa? Sasa ngoja tuone. Kwa sababu huwezi tu mtu kucharuka. Hujalisikia, hujaliona. Hata hapa nikiongea naongea nini? Arabi si uongo uongo. Maki mpaka dakika hii aibu naona mie. Maki unaambiwa usizue. Mimi ndio maana nakwambia mimi uongo sina, siwezi kuzua. Sababu umesikia. Hajaongea, hatujakiona hicho kitu, sasa utaongea kitu gani? Sasa ingine mtu kaamua tu labda sikukuu ya wajinga ndio tunapokamatwa. Sisi kuchukuliwa na ungo mpaka leaders kwenda. Wewe niache.
Kisa nini? Ilikuwaje?
Sikukuu ya wajinga mama, ndo tukaambiwa tubebe ungo, tukachagua mchele, una na kiroba chako chukua. Inategemea wewe kiroba utavoanza kukijaza, lakini ni cha kwako. Tulikanyagana si. Hatari.
Mimi nikushukuru sana Dasu.
Lakini baada kufika kule mama ndo tukaambiwa hai, tukakusanyika pale tukawekwa mpaka saa 7. Kumbe sikukuu ya wajinga. Akia Mungu na lilitukuta. Basi sasa kama ndo nahisi sikukuu ya wajinga isiwe. Usinitoe akili, mimi na akili zangu bwana.
Sio siku ya wajinga.
Maana umri wenyewe si ushaenda.
Eji go.
Age is go, lakini kama age is come.
Lakini baby si upo.
Ndugu yangu mimi sina hata baby. Baby, mtoto wangu tuashakuwa wewe. Mmoja yuko chuo.
Yaani mpenzi, yani mpenzi. Mpenzi.
Wewe nipishe mimi. Fanya kama unaona. Naitwa kwanza upande wa pili naitwa Dada Manka. Hivyo nataka niende Kariakoo hapa na kilaba changu nikachukue mizigo ya watu.
Upo single, jimbo liko wazi.
Kwanza mimi kwanza msikwambie kitu kimoja. Mimi kwanza umauma za hapa sitaki za mapenzi. Hata kama na mtu basi kama na mtu wangu ni simple tu, yani sina mambo mengi ya uongo uongo, mara kuzua mara hivi, sio shida zangu. Mimi sio shida zangu.
Basi ngoja tukuombee upate na wewe.
Jamani, kipata kikava kama hiki ndugu yangu niletee. Bana vipo na vya 20,000 vya 15,000 nikusanyie mimi niletee, sio shida zangu, mradi nataka cover. Lakini yale ya kuwakawaka.
Haya, sawa, limeisha hiyo.
Ya uongo uongo kwenye mataa nini ana zoom. Kunyoa bei gani? Aibu unaona mimi.
600,000.
Kunyoa. Wakati sasa muulize hivi kunyoa 600,000 wakati huo. Kwanza jamani watu kama sasa tafuta watu wanaojua chaneli za nyumbani kwao au kwenye familia zao. Nenda kamuoje mamake mzazi au bibi yake.
Ndo niko mbioni hapa.
Nakwambiaje hutoendelea media. Na mwaka wa 7 huu tunamuona tu kwenye mtandao, mama tusaidie mama. Ai. Aibu naona mie.
Haya.
Tunapokwenda jamani, mimi nauli yangu ninayo.
Na